Ripoti zinatokea Buguruni Sheli kwa Kapelo, eneo ambalo Sefu uketi kuzungumza mambo yanayohusiana na masuala mazima ya mpira wa miguu. Yupo hapa si peke yake, yupo na wananzengo ambao wapo kulitega sikio kusikiliza kipi hasa kitakwenda kujili pale tarehe 22 katika dimba la Benjamin Mkapa. Wengi wanapaita Lupaso, ila wenyewe wanakuambia ni machinjio. Wana kauli mbiu yao ambayo inakwambia pale hatoki mtu. Sasa tunasubiri kuona 90 dakika zitakuwa kwa upande wa nani, ni Simba Sports au Al Ahli Tripoli. Lakini sikusaulishe kuwa tarehe 21 siku ya Jumamosi, Young Africans wao watamkaribisha mgeni wao ambaye tayari ameshatua katika visiwa vya marashi ya karafuu, Paite Zanzibari, Unguja, eneo ambalo uwanja wa New Amaan Complex umeketi pale. 90 dakika nazo zitakwenda kupigania nani atakayevuka kwenda hatua ya makundi. Nikukumbushe tu Young Africans ana advantage ya goli moja. Seifu nipo naye hapa kusikia yake ni yapi kuelekea game ya Simba Sports versus Al Ahli Tripoli kutokea Libya. Langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Bana Seif, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa heri kaka.
Namshukuru Mungu.
Safi kabisa.
Kama ilivyo ada.
Bana, mara ya mwisho interview tulioifanya ilikuwa ni mchezo wa kwanza ugenini kwa Simba Sports. Wadau walishuka pale kwenye comment wakizungumza usizungumze ukamaliza. Ilikuwa unaipa nafasi kubwa sana Simba Sports kupata matokeo katika ardhi ya ugenini, na ukawazungumza yale majina ambayo yalikuwa yakizungumza. Moja ya jina ambalo lilikuwa likizungumzwa zaidi la mchezaji Mabululu. Sasa ni zamu ya Benjamin Mkapa. Seifu, tamani kusikia tathmini yako imekaa vipi katika mchezo wa marejeano Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli?
Kwanza nirudi katika mahojiano yetu ya mwanzo. Nikumbushe katika mahojiano ya mwanzo nilizungumzia ukubwa wa klabu ya Simba na Ahli Tripoli, tofauti yao ni nini?
No. Ni nini?
Na nikasema Simba tunakwenda kwa kutaka matokeo. Kama unakumbuka nilimaliza nikasema, lakini mchezo wa mpira hatufahamu maandalizi ya wenzetu yakoje.
Yako vipi?
Namna tutakavyokuta maandalizi ndio tutakavyokwenda kucheza, na tumekuta kuna maandalizi makubwa, maana yake kuanzia nje ya uwanja, mashabiki kiujumla, security yao, pamoja na vitu vingi katika uwanja. Na sisi tunazungumzia tulichokiona tu, lakini mimi nasema kuna ziada ya tulichokiona, lakini kwa sababu ya ukubwa tulionao tukatafsiri mchezo, na hiki unachokiona utakiona kwa timu zote kubwa. Yaani hakuna timu kubwa ambayo itakutana na timu kubwa yoyote ikafikiri kwanza kwenda kupata matokeo. Hapana, shabaha ya kwanza inaanza tunachezaje mchezo wa ugenini kwa kutafuta sare, ikibidi tutapiga mipira ya kustukiza kutafuta matokeo. Ndio kitu ambacho tulienda kukifanya Simba, na wakati tunaanza kusema, ndio maana kuna comment ya mjumbe inasema usimalize. Yaani comment ya mjumbe iliamini matokeo ya mpira ni Simba imefungwa 3-0, Simba imefungwa 4-0, Simba imefungwa 2-0, otherwise Simba imefungwa 1-0. Maana yake angerudi tena kwa comment yako wapi uliosema. Hawezi kurudi saizi, anasubiri mechi ijayo. Sasa taratibu za hizi mechi za kimataifa nikumbushe. National ametoka kucheza na Gor Mahia akamfunga goli 3. Maana yake National amemhesabu Gor Mahia kuwa ni timu ya chini kabisa. Huwezi kuchukua mtindo wa mechi ya National na Gor Mahia ukamwambia National unacheza na Yanga, otherwise unacheza na Simba. Kweli National akafikiri kwenda kupata goli 3? Hapana. Kitu kitakachofanya National katika mechi, kwanza atafikiri kusuruhu mechi. Kwanza atacheza nyuma ya mpira akifikiri kusuruhu mechi. B, kama Simba au Yanga watacheza vibaya atakwenda kutafuta matokeo, kwa sababu Simba ni timu kubwa kwa sasa.
Salamu alaykum.
Yanga ni timu sasa, Yanga ni timu kubwa kwa sasa. Huwezi kupata matokeo ya namna hiyo kama yaliyotoa kwa Gor Mahia. Sasa Simba alikuwa anakwenda kucheza na timu kubwa, na nilitoa mfano pia wakati nazungumza mazungumzo yangu, mfano wa Yanga na timu waliokutana nayo. Nilitumia tu mfano kwamba Yanga amekutana na timu ambayo ilitakiwa kutafsiri mechi. Yaani short tu alikuwa na msingi wa goli 4 otherwise 5 au goli 3 ili kumpa urahisi, kwa sababu mpira una tabia ya miujiza. Kitaalamu huwezi kuzungumzia mpira katika mtindo wa miujiza. Na kama unakumbuka nilicomment, kama tutakuwa tunauzungumzia mpira katika miujiza, basi niambiwe mimi wako waganga na wajua wasajiliwe na Simba na Yanga, tusubiri miujiza. Tofauti na hivyo, viwango vya mpira duniani vinachezwa katika quality.
Ukiwa na quality kubwa unapewa kwanza kushinda, miujiza itafuata baadaye. Manake saizi klabu inayokutana na Yanga inasubiri miujiza. Na big match katika mechi zilizopita ilikuwa ni mechi ya Simba, mimi naita big match. Watu wana
Tuangazie kwanza hapo. Kwa nini mnaipa nafasi kubwa sana ile mechi ya Al Ahli Tripoli na Simba? Ilikuwa ni big match, lakini kuna michezo ya klabu bingwa, wengi wanaenda mbali kusema ile ndio mechi pekee iliyokuwa na mvuto, ukiachilia mbali mechi za klabu bingwa ambazo zilichezwa. Kwanza ni kweli? Kama ni hivyo, unadhani nini ambacho kilikuwa ni sababu ya mchezo ule kuwa vile?
Kwanza mimi niwaondoe shaka mashabiki. Klabu bingwa ni kombe kubwa, lakini linaweza kuwa na mechi ndogo. Klabu bingwa ni kombe kubwa, linaweza kuwa na mechi ndogo. Shirikisho ni kombe dogo, linaweza kuwa na big match. Uthubutu wa kusema ile ni big match, unaanza hapa. Haya makombe yote yanasimamiwa na CAF. Haya makombe mawili. Klabu bingwa asili yake ni kombe la FIFA. Sasa hii inaweza ikawa ngeni katika dunia ya mpira, lakini acha niizungumze kwa sababu nafahamu. Ligi kuu Tanzania bara ni kombe la FIFA. Ukiwa bingwa wa ligi kuu unapongezwa na FIFA. Hongera kwa kuwa bingwa wa ligi kuu. Ukitoka hapo FIFA wakamwambia CAF waanzishe kombe linaitwa klabu bingwa, ni kombe la FIFA. Ukiwa bingwa FIFA watakupa tena hongera kuwa bingwa wa klabu bingwa. Wanakuita kwenye kombe lao la mwisho, kikombe cha dunia cha klabu. Utakuwa umenifahamu eh? Lakini federation haikuachwa hivi hivi. TFF wakaanzisha federation yao, sasa hizi iko chini ya benki. CAF nao wakaanzisha kombe lao linaitwa shirikisho, ni federation. Makombe yote yanasimamiwa na CAF. Ukitafuta mechi ambazo CAF wameposti katika mizani, CAF hizi timu zote wamezipa mizani ya kufanana. Yaani timu kubwa inaweza kucheza kombe dogo. Mimi nikuulize swali Jafet. Kati ya Simba na Yanga kwa mujibu wa CAF, Simba si yuko shirikisho, Yanga yuko klabu bingwa, ni timu gani kubwa kwa mujibu wao?
Simba Sports.
Kwa nini isicheze mechi kubwa? Yaani ikiwa Simba Sports ni timu kubwa, kwa nini isicheze big match? Yaani ukubwa unavuliwa kwa sababu ya kombe? Hapana.
Sasa kilichokuja kunishangaza, umezungumza vyema zaidi, nikamfikiria rais wa shirikisho Motsepe kwenye mahojiano aliyokuwa akiendelea, aliulizwa swali kuhusiana na vurugu zilizotokea pale uwanja wa Tripoli na ameonyesha dalili za kutokujua kilichokuwa kinaendelea. Sasa alijibu vile kama kutokujua kweli ama tuchukulie ni sehemu ya masahara aliyokuwa
Katika dunia ya sheria, rais akisema nafahamu hiki kimetokea, maana yake adhabu inakuja.
Okay.
Yaani katika dunia ya sheria rais asemi, hata kama ameona mtu anapigwa, inaundwa kamati, afu kamati inampa ripoti.
Ndio inampa ripoti.
Baada ya ripoti yeye ndo anafanya maamuzi. Lakini nikukumbushe, kufanya hivi ndio maana nimeita big match, utanielewa. Kufanya hivi mashabiki wa Tripoli kuanza kupiga baadhi ya viongozi wa Simba, kupiga marefali na watu wengine, ni kutokana na uzito wa mchezo wenyewe. Yaani
Matarajio yao ni matokeo.
walijiandaa katika kila kitu, na maandalizi ya namna ile huwa ufeli. Yaani ukifeli ndio unaanza kujiuliza. Mwanadamu ukimuona anashambulia amekosa majibu, akiwa na majibu ashambulii. Yaani mimi umenikera kwa kunitukana, nikijua kuna polisi naweza kupata haki sishambulii, maana yake naenda wapi? Sasa nikijiuliza polisi ikatoka kichwani, subira ikatoka kichwani, na kuwa kichaa wa muda na kwenda kufanya mashambulio, maana yake natengeneza mikesi. Ukimwona mwanadamu anashambulia hakuwa na majibu katika akili yake, kwa sababu kushambulia ni kichaa. Sasa kichaa anapataje majibu? Mabwana walijiandaa kila idara ambayo unafahamu wewe. Mimi naamini hawakutupata tiketi moja. Kuna watu wanaamini sisi tumepewa tiketi, sisi hatukupewa hata tiketi moja. Sisi tulibaki na tiketi za viongozi. Yaani shabiki wa kawaida hakupewa. Maana yake walifunga mwanya kwanza, Simba wasishangiliwe. Jambo la kwanza. Ambao huyu ni shabiki wa ni mchezaji wa 12 katika mchezo. Shabiki. Sisi tumenyimwa haki ya kuwa na shabiki katika uwanja. Sio shida, tuko ugenini. Maanake tuzomewe na washangiliwe wao. Lakini pia namaanisha security, kama askari amethubutu kurusha ngumi, kipo alichoambiwa afanye na yeye amefeli. Sasa atawajibu nini waliomwambia anapigana ili awambie mbona nimepigana? Yaani hicho mlichoniambia sikufeli, nimefanya na kuonyesha nalipenda taifa na timu, nimepigana. Mbona Yaani na mabalaa mengi ambayo tunasubiri ripoti ije. Ila sisi tunachofanya tutawatengeneza, ripoti itawaadhibu kwa muda mwingine. Sisi tumefaulu kucheza mechi ya kimataifa. Tunashukuru katika wiki iliyopita tumecheza big match na tuwaondoe shaka hawa watu wote hawa wanaotutazama. Na pia inaenda kuchezwa big match nyingine. Yaani hiyo inayofuata inakwenda kuchezwa big match nyingine, kwa sababu hatuchezi na timu nyepesi brother.
Yaani ya Jumapili
Mtu ana medani 10 katika shingo yake. Yaani sisi tuna mchezaji tunakwenda kumzuia asiifunge Simba, amevaa medani 10 za kimataifa. Ahli Tripoli, sio watu hawana rekodi, amecheza fainali ya klabu bingwa ambayo Simba na Yanga tunatakiwa tukacheze nusu leo. Ila Simba tulicheza 74 nusu. Hii usisahau. Tunatakiwa tukacheze nusu ya pili kwa sababu juzi nilimalizia hata haki ya kuchukua kikombe cha klabu bingwa Tanzania amepewa Simba. Hii ligi kuu imeanza 65, Sunderland amebeba mara mbili. Ili uanzishe kombe lisiwe najis, kwanza abebe Simba kisha wabebe watu wengine, ndio tuna haki ya kuwa
sasa klabu bingwa ishabebwa na watu wengine.
yaani Tanzania
Ndoto unazoziota ndizo anazoziota mwenzako.
sio shida, haki nimezungumza. Ndoto wote tunaota, kuna watu wana haki ya kupata. Wewe hutaki kuwa kama Mo? Haki amepewa Mo. Sasa wewe pambana umkaribie Mo, lakini kwanza haki ipite kwa Mo iende kwa mtu mwingine. Nimesema hivi, ili uanzishe kombe lisiwe najis, kwanza lichukuliwe na Simba.
Kwenye hiyo mechi kubwa turudi kwenye dakika 90 za kiwanjani ambapo ndo zinakwenda kuamua nani apite. Kwa namna ambavyo umeangalia mchezo uliopita, matarajio yako yako wapi? Nini mwalimu Fadlu Davids anatakiwa kutembea nacho katika siku hizi za maandalizi kuelekea game husika, na siku ya game husika ni approach ipi itakuwa ni bora zaidi kwa wapinzani kwa namna ambavyo mmetazama ubora wao kwa 90 za kwao nyumbani?
Kwanza mechi iliyopita tuliangalia mechi ambayo upande mmoja ulikuwa ukishambulia na upande mmoja ulikuwa unazuia mashambulizi. Basi ni mechi ambayo kimbinu mwalimu Fadlu wakati anaulizwa juu ya mechi ya kwanza, kuna maneno ya kitaalamu sana alijibu, nilimuelewa. Alisema amewaangalia wapinzani wake akawagundua maeneo mawili ni hatari sana. Huwa wanatumia winga kwanza kukufungua, ikishindikana huwa wanao midfield wenye uwezo wa kupiga tachi za mwisho. Lakini mwisho alimaliza akasema kikubwa chengine alichogundua kutoka kwa wapinzani wake, wapinzani wake ni dhaifu. Katika sekta gani? Ukiwasifu watu ukasema ni wazuri, alafu ukasema ni dhaifu, inatakiwa taaluma. Sasa hapa haihitajiki maarifa ya kawaida. Yaani umenisifu mimi ni mzuri, lakini mwisho ukanisifu ni dhaifu. Mimi nasema ni dhaifu kweli, kwa sababu kama walipewa nafasi ya kushambulia dakika 90 wakashindwa kupeleka mipira ya hatari ambayo ingetupa hofu wana Simba, manake ndio udhaifu wa Fadlu aliouona kwamba wanaweza kufika katika penalty area yetu, lakini taktikali kufasiri mpira kwenda katika wavu, jambo hili linakuwa gumu. Ndio udhaifu ambao aliugundua mwalimu. Kwa hiyo kwa kupitia udhaifu huu ambao mwalimu ameugundua, nadhani ndio anakuja kuutumia. Bahati mbaya au nzuri, mashambulio ambayo Simba walikuwa wanawafuata wale mabwana, haya machache waliofanya, kama Simba wangekuwa na zaidi ya mtu mmoja upande wa penalty area yao, sisi tulikuwa tunakwenda kupata goli, kwa sababu nimejaribu kuwaona ni watu ambao hawana ukuta imara kama wanaulizwa maswali.
Kwamba mwalimu angechezesha double striker ingekuwa ina faida zaidi.
Hapana, angefungua timu. Yaani striker awe mmoja. Approach ya kule alifunga timu. Akufungua timu na alitumia mipira ya kushtukiza. Bahati mbaya zaidi Simba si wazuri katika wing. Si wazuri. Itokee tu wapige cross kwa sababu imetokea. Simba ni wazuri katika midfield. Maana yake kama ingekuwa ni mechi ya kimkakati kama ijayo ambayo hatutokaa nyuma tena, nilikuwa na hakika ya kupata goli, lakini approach ya mechi ili turuhusu kwa sababu tulikosa shabiki wa 12. Yaani watu wangezomewa zaidi. Kuna muda unapokuwa unashambuliwa na adui ambaye anaweza kukimbia, anashuti na vitu vingine, mkawa mnafanana wingi wa watu, kelele zinakutoeni njiani. Yaani mkipigiwa kelele faida yake iko hapa, wawili mnaona kuwa ni wanne. Na tukaona turudishe basi nyuma, tunakuja kufunguka. Tumesema hivi, na wao ni wadhaifu katika kuzuia, tumewaona hayo. Muda waliokuwa wanajaribu kuulizwa na mtu mmoja pia iliwapa tabu, na ndio maana baadhi ya watu waliamini mwalimu baada ya kumtoa yule kijana Mkameruni mnamuita Ateba, atamuingiza Mukwala, kwa maana kuwe na mtindo ule ule, kwa sababu wale mabwana Hawana ukuta imara wakati Ateba yupo, waliacha watu watatu kumlinda Ateba. Vipi tutakapokuwa na sisi tunawafungua? Hiyo ndio hoja yangu, approach ya mechi ijayo sisi tunakwenda kufungua.
Game ya kupishana uwanja wa Mkapa, umezungumza maeneo ambayo wako vizuri ni eneo la katikati pamoja na pembeni, kwamba wanahitaji kufungua timu lao, kama ikishindikana basi watatumia eneo la katikati. Kwa Simba Sports, eneo lako la ushambuliaji uliomzungumzia Leonel Ateba bado halijawa na hatari zaidi kwa mpinzani wako. Unadhani eneo la katikati itakuwa ni eneo pekee ambalo litamtosheleza Fadlu Davids kumpa matokeo atakayoipa Simba na wana Simba furaha?
Kwanza ni kuondoe shaka kitu kimoja. Nikisema eneo midfield ya Simba tamzungumzia Deborah Fernandez ambaye anacheza kama 6 na 8, mimi namuona anazunguka ni kama ana rotate brother. Umeona? Labda atakuja na Okejepha kama anaamua kushambulia, ataki Okejepha atakuja na Mzamiru Yassin kwa maana ya kuzuia kwa wakati, anaweza akaja na ngoma vyovyote atakavyokuwa anakuja. Mimi hoja yangu kwa sasa iko hapa. Yaani wale walituuliza tu si maswali tukiwa tuko kwao, maana yake tulikaa nyuma ya mpira. Muda wa kuwauliza maswali.
Ndio huo hapa.
Yaani tunapishana sasa na wewe jibu ulichokuwa unatuuliza.
Nyumbani kwako.
Kwa sababu Simba hii wanakiri hata hao wachambuzi, hao wa mchongo na wachambuzi wanakiri kuwa Simba hii imeimarika upande wa kiungo mkabaji mpaka beki, ina ukuta imara. Maana yake sasa mechi iliyopita tuliwarudisha hawa viungo wa kushambulia, njooni msaidie kukaba, kwa sababu approach yetu itakuwa hivyo. Maana yake walikuwa wengi katika goli letu kwa muda wote. Tunapishana sasa na wewe uache watu wakati unakuja kutushambulia, na sisi tumeonyesha tuna ukuta imara, hatutokufungua. Sisi bahati mbaya katika uwanja wa Lupaso miaka 10 iliyopita sisi tumevunja rekodi ya kuwa mtu anayetia kichapo kikubwa kuliko watu wengine ni Simba Sports Club. Ukilinganisha na timu nyingine, utanikumbusha watu wanachukua mpaka 7. Hatua ya makundi tumevuka miaka 10 na si ndio tumemtoa kwenye adhabu Yanga. Yanga alipita kwenye adhabu ya kupigwa goli 6, alikaa miaka 10 sijui na 8 sijui 20. Sisi tulipomkanda mtu 7 ndio tukavunja rekodi ya kufungwa goli nyingi hatua ya makundi. Umenielewa hapo? Kutokea kwa Lupaso ndio adhabu tunataka kupeleka tena. Ni kawaida yetu kumuondolea kifungo mdogo wetu Yanga, ni kawaida yetu.
Bana, sawa. Kwa hiyo uhakika wa kwenda hatua ya makundi upo safe.
Mimi kwangu ni 90%. Kwangu ni 90%. Ngoja nikusaidie mpira wa Kiafrika. Na usione haya, yani kusema na kuweka ili, usione haya. Mpira wa Kiafrika hauchezwi zaidi katika quality ya uwanja, sio sana. Tutumie mfano hapa. Saizi tumwambie Sevilla njoo Tanzania ucheze mechi. Alafu tunamchukua Sevilla anaanza Taifa na Yanga. Anacheza Taifa na Simba. Tunamhamisha tena Sevilla anaenda uwanja wa labda tufanye Arusha Amri Abedi. Anacheza na Yanga na Simba. Nisikilize afu utatoa majibu mwisho. Tunamchukua Sevilla tunampeleka Spain. Anacheza na Simba na Yanga. Hebu vuta picha ya kimpira, usipige ramli. Hivi utatoka salama humo kwa sababu kiwanja chako kitakuwa kibovu? Maanake quality ya Sevilla atakuhukumu mote humo. Wewe kama shabiki yote atakuhukumu. Hatakuacha salama kwa maana atakufunga kulingana na quality. Kwa nini timu za Afrika ikija kwako nyonge ikienda kwake kubwa? Hii kwako kubwa hii ndio chukua vizuri, tuna airport unapita, umenielewa? Tuna lodge unakaa. Hawa Waarabu waoga waoga wanaogopa nyoka, si walituashia majenereta. Ndio maana nilikwambia kulikuwa na hila nyingi. Waarabu wana fedha, ililetwa jenereta inaunguruma, hata ungefungua sabufa kiwango gani, yani haishindi jenereta. Wakasahau wachezaji wa Simba wote wala miogo, wachezaji wa Simba wote wala ugali. Nazungumzia uimara. Hata wachezaji wa Simba wote si wa Afrika, wa Afrika si unawajua. Wewe washa moto unawaka pale akiwa na usingizi analala. Yaani yale majenereta yalikuwa kama tarabu. Yaliwakera mara ya kwanza, mara ya pili ukawa mziki.
Sasa Sevilla wakija hapa ndugu yangu, wao hawatapita airport.
Yaani nazungumza quality kubwa. Yaani unajua mpira unatafsiriwa na quality kubwa sana. Quality ikiwa kubwa hata Mwenyezi Mungu akusaidii. Haki ya Mungu huwezi kuogelea acid ukapona. Mungu akikuacha wewe hata rais atakuogopa. Kwa Sevilla wewe hata ukiwa roga, sio ukipa, yani elewa hilo ninalokuambia che. Kwa hiyo namaanisha mipira ya Kiafrika karibu itaendelea kufatana karibu. Na kwa nini natoa uhakika kwa Simba? Mimi najaribu kusikiliza na mimi wachambuzi wanasema nini. Yuko mtu mmoja ameshindwa kuvumilia, anasema watoto wa Simba wamechachuka. Yaani kila baada ya sekunde wanataka mali yao. Utawaeleza wameficha wapi? Wale hawavumilii baba.
Kinachoonekana kwamba Simba alirudi chini ni kwamba aliweza kutafsiri kwa haraka kwamba hii ni hatari na ninatakiwa nifanye nini kwa muda gani.
Ndo kanuni ya mkubwa. Mimi naamini Jafeti unaye mtoto nyumbani. Yaani namna ambavyo wewe unazunguka hivi, unaweza kumruhusu mtoto wako akazunguka kama wewe, mara uko station, mara kwa nini? Wewe unajua kuhimili mikiki mikiki, kuna muda utatukanwa usijibu. Yeye kwa akili ya kitoto atatukanwa na kondakta, atataka kupigana. Maana yake wewe usalama utauangalia kubwa. Sasa mkubwa huwa anafahamu usalama wake. Wewe si umekiri mimi mkubwa kuliko Yanga? So wewe sasa hata Yanga wewe si anajua mimi mkubwa. Mimi ndo naweza kufasiri mechi za kimataifa. Mimi ndo natakiwa kuzifasiri mechi za kimataifa. Mimi kwanza, kwa bahati mbaya, Mungu anavyopanga, ukishakuwa mkubwa anakukutanisha na wakubwa wenzio. Mimi sijakutana na mtu anashuka daraja, si nitakupiga hata 18 kama basketball.